Rais Uhuru Kenyatta jana jioni alikuwa mwenyeji wa zaidi ya waumini 1700 wa dini ya Kiislamu katika ikulu ya Nairobi kwa maombi ya jioni na Iftar. Rais Kenyatta katika kikao hicho kilichohudhuriwa na viongozi wa kidini, wale wa kisiasa, wafanyibiashara na wanasiasa, aliwapongeza Waislamu nchini kwa mchango wao katika hatua za maendeleo zilizopigwa katika kipindi cha miaka 10 ambacho amekuwa mamlakani.
Tuweze kumkaribisha Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Uhuru Kenyatta.
Aidha, Kenyatta aligusia swala la kinyang'anyiro cha kusaka mrithi wake, huku akiwataka Wakenya kuwa makini na kuwachagua viongozi walio na ari ya kusuluhisha matatizo mbalimbali na wala sio wanaopenda kutoa lawama pasi na kupendekeza njia na taratibu za kushughulikia masuala ibuka.
Mwezi wa Ramadhani, furaha yetu sisi kama Waislamu ni kuona tabasamu kwa Muislamu mwenzako. And you made it possible for all of us to come together, Your Excellency. We do not take that for granted. You are inviting us here symbolically, inaonesha taifa kwamba wewe unatambua Uislamu. So nataka nikwambie kama Muislamu, kutuita hapa unatambua kama Kenya ni nchi ya dini zote.
Kazi ya kujenga taifa sio rahisi vile watu hufikiria, sio rahisi, ina mawimbi mingi and it requires a steady hand, not a hand that looks at everything from a selfish point of view, not a hand that rather than seek to resolve problems, you seek to look for somebody to blame. Now, if you're looking for somebody to blame instead of fixing a problem, how can you be a problem solver? You are a problem identifier. Yeah? And this country requires problem solvers. Kwa sababu hakuna siku hakutakuwa shida, kutakuwa shida. Tunaelewana? So you need people who are willing to pull together and solve problems.